Wangapi wanajua nimeoa? Okay, makofi ya heshima kwa ajili ya mama askofu. Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Muda wetu umeondoka sana, lakini Mungu ni mwaminifu, atatuwezesha kile ambacho Mungu ametamani usikie, ukisikie kwa uzuri kabisa. Apewe sifa Yesu. Bwana amenipa message moja fupi tu niweze kushare na wewe, nami nina hakika itakuwa ya baraka na itabariki maisha yako. Wengi mmemwona rafiki yetu MC Joshua alikuwa anatuhudumia hapa, rafiki yetu kutokea kule Mbeya. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya rafiki yetu MC Joshua all the way from Green City Mbeya. Dada yetu Eunice, Mungu akubariki sana, tumefurahi leo umekanyaga Free Church, na wageni wote ambao tutapata nafasi ya kuwatambua baadaye. Mungu awabariki sana. Bwana amenipa message fupi sana, lakini ukiniazima masikio kwa uaminifu kwa dakika chache, kuna kitu Mungu anataka akufundishe katika somo hili la leo. Kitabu ni kile cha Mwanzo, sura ni ile ya 18. Nataka kusoma kuanzia ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Mistari ni michache, unaweza ukaifuata kwa uzuri kabisa. Kitabu ni cha Mwanzo, ile sura ya 18 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Wale wasio na Biblia kwenye projector pale, watumishi wa Mungu watatuwekea. Wanaotufuatilia live, mnaweza kunisaidia kuandika hapo kwenye sehemu ya message, ili mtu atakayekuja baadaye aweze kujua tulisoma kitabu gani. Genesis 18 and we are going to read from verse number 6 up to 10. Kama umepaona hapo sema amen. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema, basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza aiandae. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9, wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Bwana Yesu, libariki neno hili, kupitia neno hili bariki watoto wako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ukatufundishe sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, mtu anisaidie kusema amen. Ni kanisa zima mmesema au wachache? Nataka kuzungumza message fupi tu. Hiyo background ishushe chini. Bring it down your background inayoendelea. Hallelujah. Kama unaandika ujumbe naotaka kuzungumza nawe kwa dakika chache, ujumbe huu unaandika hivi: nguvu ya chakula. Kama unaandika, andika nguvu ya chakula. Hallelujah. That is my message. A very simple message. Nguvu ya chakula. Inawezekana mtu wa Mungu upo kwenye ibada hii ulitarajia kusikia nikifundisha namna ya kuchomoa nguvu za uchawi zilizokaa kifuani, au ulikuja umejiandaa kusikiliza namna ambavyo msukule hautakufuata.
Majini na kadhalika na kadhalika. Na umekuja kwenye ibada hii, Bwana amenipa neema nikufundishe juu ya message inayoitwa nguvu ya chakula. Apewe sifa Yesu. Hebu rudia hayo maneno tena, sema nguvu ya chakula. Wanangu wazuri, nataka nikufundishe vitu vyepesi vinavyochokoza baraka. Nyinyi sio wageni wa mifungo. Tumemaliza juzi tu hapa mfungo wa siku 14. Wewe sio mgeni na mfungo. Wewe sio mgeni na maombi. Apewe sifa Yesu. Lakini kuna tekniki zingine zinazoweza kuchokoza muujiza wako za kawaida na hamzioni, na kwa ajili hiyo kuna vitu vinachelewa. Nataka nikufundishe kwa habari ya chakula. Sema tena chakula. Na kwenye somo hili ni maombi yangu mbele za Mungu, kama yuko mtu kwenye ibada hii ni mchoyo wa kitu kinaitwa chakula, utachelewa sana kubarikiwa. Ninarudia tena, kama uko hapa unajijua wewe ni mchoyo wa kitu kinaitwa chakula, tarajia kuchelewa sana kupata muujiza. Haleluya. Sasa kwenye fundisho hili ambapo tumesoma, mimi nimewahi kukuhubiria, wako watumishi wa Mungu wengine wamewahi kukuhubiria kwenye engo tofauti tofauti, wamekufundisha hapo. Mimi nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti kwenye hilo andiko ambalo tumelisoma. Rudisha tena hapo andiko ambalo tumesoma. Nataka upay attention kwenye haya maandiko ili mtu aliyekanyaga kwenye ibada hii awe na kitu cha kusaidika kutoka nacho kwenye ibada ya siku ya leo. Apewe sifa Yesu. Now, hii ni habari ya Ibrahimu pamoja na mkewe. Maandiko yanasema Ibrahimu pamoja na mkewe Sara wamekuwa kwenye ugumba wa kutopata mtoto kwa muda mrefu. Hawajapata mtoto. Now, wamefika Sara na miaka sijui 90. Ndani ya miaka 90 Biblia inasema wanatokezea wageni. Wanapotokezea wageni, Ibrahimu anafanya tukio la tofauti. Biblia inasema akatoka mbio akaenda alipo mkewe. Angalia, akamwambia arudi, rudi, rudi pale tumeanzia kusoma, mtumishi wa Mungu. Mbona unanitoa rohoni? Tulianzia mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande uufanye uwe mkate. Vipimo vingapi? Vya nini? Unga nini? Hebu sema unga safi. Swali la msingi ni hili. Wale waliokuja hapo juu waliomba mambo ya mikate? Kuna kitu walimuomba Ibrahimu? No, Ibrahimu ni moja ya watu ambao wamemsii Mungu kwenye kila engo ya maombi. Ameng'ang'ana kwenye maombi, amesubiri muujiza. Utakumbuka maandiko yanasema huyu Ibrahimu analo agano la Mungu. Mungu akamwambia, nitakupa uzao mwingi kama mchanga wa baharini, lakini uzao wako utakuwa mkubwa kama nyota za angani. Hilo neno aliambiwa zamani, anafikisha miaka hiyo halijatokea. Apewe sifa Yesu. Nina hakika hiki ni kimoja kati ya vitu vingi ambavyo Ibrahimu alivifanya. Hataki mchezo na kupitwa na baraka yoyote. Anapoona wageni wametokea, cha kwanza anachofanya anakimbia ndani ya nyumba, anambia andaa unga safi, kanda mkate. Sio mama anasema, anasema baba. Haleluya. Kwa lugha nyingine, Sara alikuwa hajui nje kinaendelea nini, lakini inakuja oda. So nikuulize mwanangu ulioko hapa, wakati wageni wanakujaga nyumbani kwenu, cha kwanza unachowazaga ni nini? Yaani ukiwaona tu unaanza hawa lazima watakaa hadi muda wa kula. Yaani kama ni kuna jambo la kuongea, unalikimbiza haraka haraka lisifike saa 6 zile time za lunch, watoke wasile. Na tumeona kuna maklipu kibao ambavyo watu wakija nyumbani kwenu mnaficha chakula.
Na wengine ni wapendwa wameokoka, Yesu ni Bwana. Ukiwaona hapa rikarabashendere koraba he. Wageni wakija wanaficha msosi. Haleluya. Kama sio wewe unaficha, kuna nyumba uliwahi una sense. Do you know ukienda kwenye nyumba ina chakula wakikausha unajua tukinanukia. Haleluya. Unaingia unasikia wali unanukia, na wali uliopikwa sasa hivi unajua upo mpya, sio kipolo. Unaongea we, unaleta habari we, hawajishughulishi. Maji tu. Unatumia maji baridi au nini? Na maji na libarafu juu, guru, wanakuchukucha upate tonsils. Haleluya. Leo nataka nikufundishe nguvu iliyoko kwenye chakula. Chakula kina uwezo wa kuchokoza muujiza ambao Bwana ameuahidi kwako. Kina uwezo wa kuharakisha baraka ambayo Jehova ameiahidi kwako, kwa sababu kila mtu atatamani nafsi ya mtu mkarimu akutane nayo. Haleluya. Malaika wanatokezea Ibrahimu anasema uandaliwe msosi. Hamna cha kuhojiana kwamba hao malaika hawalagi, hawana tumbo, ungetafuta sababu kibao. Hawa kama ni kweli ni watumishi wa Mungu wametoka, Bwana lazima atakuwa amewapa hawa hawali chakula, hawa wanashiba maombi. Akasema andaa unga, tengeneza mkate wa mana. Anamaliza kumwambia Sara, andaa andaa, akatoka mbio, anaenda kwenye zizi la ndama. Chagua chagua hiyo, hii imekomaa, toa toa. Akachagua ndama laini. Yaani hawa wageni siwajui wanakotoka, sijui wamefuata nini, ila kwa sababu wamekanyaga kwenye malango haya, lazima wale vizuri. Chochote ambacho Jehova ameweka ndani yao kitatamkwa wakikanyaga hapa. Hiyo roho ikikaa ndani yako, viko vitu vitatokea, iko miujiza itatokea, itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Sikia, Biblia inasema aliposema hayo maneno msosi ukaandaliwa. Haijalishi malaika, wewe tafuta jina unalotafuta kufanya. Malaika wakaletewa pale mkate fulani kutoka kwenye unga safi. Mna tabia wakija wageni unachagua vitu vya hovyo. Unatafuta ndizi za zamani zinazokaribia kuoza. Kama wamekuja wageni wamalize hizi za zamani zibaki mpya mpya, hizi ndio tutakaa na familia. Vitu vya ajabu ajabu. Haleluya. Yaani wageni wamekuja nyumbani kwako unaangalia nini ambacho kiishe. Bwana Yesu apewe sifa. Wageni wanakuja unawapaje maji na una juisi? Waambie wakatae. Ndio maana mimi kwanza sitaki kwenda kwenye nyumba za watu. Kwa sababu mimi siwezi kuzuga. Sio yuko wapi? Shemasi yuko wapi? Shemasi angekuwepo awasimulie. Moja hiyo tulikuwa Singida, tumepita pale kwa askofu wangu mmoja Singida. Tunafika pale nasikia kuna vitu vinanukia. Halafu tumeongea almost 1 hour. Maandiko tu. Najua wa Misri walivyokuwa wanatoka. Ndio hii safari yenu nyinyi, unaona ina neno la Mungu. Wagalatia, Wakorintho, Waefeso, mimi sisikilizi Waefeso, sisikilizi Wakorintho. Naona mbona kuna kitu kinanukia humu. Na sioni connection kwamba tutakula hapa. Haleluya. Muulize niende. Nikauliza washroom iko wapi? Asante Yesu. Inapoenda njia kupitia washroom unapita kama kuna kajiko na mlango ulikuwa wazi. Sijaingia jikoni kasema kujiridhisha kwamba kweli. Unajua kuna hali ukiangalia jikoni kwa mtu ambaye unajuaga life, ukiangalia unajua kipo chakula humu. Yaani nikajiridhisha kwamba lazima kitakuweko. Nikaenda washroom, alafu wakati narudi nikakatiza story kwa pastor. Nikasema baba, ninapopita jikoni nimeona kama kuna sufuria ina kitu. Hapo anakataaje? Akasema vijana watakuwa walibakiza bwana, kama mtajisikia. Nikasema tunajisikia, sio kama tutajisikia, tunajisikia. Na nikamwambia baba, huna haja ya kupata shida, ngoja tukupe support. Haleluya. Maana yake sijui watoto sijui wako wapi, watachelewa. Tukapakua. Haleluya. Pakua. Tuko na hiyo Singida tumetoka Mwanza, tulikuwa tuna drive. Tukapita hapo Singida. Bishop wangu aliniagiza nipitie hapo. Tukamwambia mzee yule, Watoto nini nini. Tukaingia. Na mwangalia Enos analeta zile za uoga uoga, yani kwamba unajua ushajua mchungaji anakuuliza niongeze, unaogopa kusema eti ongeza. Kwa hiyo anabumbasha bumbasha, na yeye ndio yuko mbele kwenye sahani, akasema subiri achukue kidogo aone mimi nitakapoenda raundi yangu. Haleluya. Akaweka, na najua ananja wote tumetoka hivyo Mwanza. Kawekewa kimtoza, asante baba. Sasa ikaja mimi. Yaani haniulizi ila anaweka ili niseme mimi inatosha. Nimenyamaza. Mwiko wa kwanza, mwiko wa pili. Mimi namletea story tu zingine ili atakutana najua hiki hakinitoshi. Napenda wali wanangu, usije ukanijaribisha kwenye hizo engo. Apewe sifa Yesu. Na sio tu kupenda, napenda na nalima. Apewe sifa Yesu. Toka hapo na kibunda cha sahani. Narudi pale kabia, he baba vipi kuhusu Wafilipi? Hapo na sasa lete story za Wafilipi, wa Tesalonike, lete zote sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kufundisha namna ambavyo miujiza mingi kwenye Biblia imechokozwa na kitu kinaitwa chakula. Maandiko yanasema malaika walivyokula ule msosi, walipomaliza labda walichukua toothpick. Akasema yuko wapi wife? Haleluya. Baada ya chakula. Haleluya. Halafu wanasema majira kama haya haya mwakani mkeo atakuwa na mtoto wa kiume. Baada ya kushiba. Hiyo wanayoitamka ni maombi ya hiyo familia yaliyosubiriwa kwa miaka ya kutosha. Niwekee Mwanzo 17:17 hapo chapu kwa haraka. Ona vitu vya namna hii. Mimi nikienda kwa nyumba za watu ndio napenda. Ona hivi nani ameweka hivi, unajaribu kufanya ibada inakuwa ngumu mchana huu. Weka hapo Mwanzo 17:17, mtumishi wa Mungu chapu kwa haraka. Let me show you here. Mwanzo 17:17. Nataka uone umri ambao hawa wazee walikuwa nao siku ambayo muujiza wa namna hii unatokea. Apewe sifa Yesu. Angalia neno la Mungu linasema nini hapo. Inasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema, je, mtu wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? At that moment wanapewa huo ujumbe, wamekata miaka 100 baba, miaka 90 mama. Lakini walipotoa msosi, malaika wanatoa tamko. Nataka nikwambie kwenye ibada hii uelewe ya kwamba liko neno la Bwana likitamkwa kwenye maisha yako, haijalishi umri umeenda, haijalishi wakati umepita, haijalishi jua ndio linazama. Biblia inasema akisema ndio, hakuna wa kupinga hilo jambo. Nami nina hakika itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema amen. Chakula kimetoka na muujiza umetamkwa. Geukie jirani yako, mwambie acha uchoyo. Mwambie maombi yako yamesikiwa. Shida ni uchoyo. Hallelujah. Can I show you something? Hallelujah. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo tena sura ya 27, niwekee mstari wa 7. Mwanzo 27:7. Angalia, chakula kina unlock kitu hapo. Amen. Chakula kina unlock kitu. Angalia, Biblia inasema huyu ni Isaka. Ameshakuwa mzee, anataka kutoa baraka kwa mtoto wake, lakini kabla ya kutoa baraka kuna kitu lazima kitangulie kwanza. Anasema niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukulaani, nile na kukukimbia. Anasema chakula kitamu ili nile kwanza, alafu pili nifanyaje? Nikubariki. Kwa lugha nyingine, kabla ya chakula hamna baraka. Lete chakula nile, niachilie baraka. Sijala siachilii baraka. Hiyo ni kanuni na kufundisha the way chakula kinaweza kuunlock your blessing.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Inawezekana hili kanisa ni la watu wachoyo. Nazungumza na mtu ambaye ana moyo wa kugusa wengine. Nasema chakula kinaweza kufungua muujiza wa baraka. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Simple like that. Tukisema funga 40 unaweza. Ushafunga. Tuombe hapa siku 7 back to back unaweza. Haya ni mambo magumu. Vitu rahisi, toa msosi wape watu. Pika lisufuria hili. Oh, tunataka tule siku tatu, siku tatu huko vitani. Mnakula, mnabakiza mamsosi, mnaweka kwenye friji hadi yanachacha. Jirani hapo kuna vitoto vinalala na njaa. Mungu anasubiri uwaguse hao, aachilie baraka hapo. We unawanyima hao, unakuja kuomba rika rabababa ke. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako tunaongelea kukataa uchoyo. Hiyo itakushinda mwanangu. Kitu simple hicho kikushinda. Kama kikikushinda hiki mwanangu, wewe hujakusudiwa kubarikiwa. Simple like this. Eti kaniletee chakula nile nikubariki, ushindwe hiyo. Mimi ninajua, nimeona kwenye maklip kibao, washirika kwenye makanisa wanakula hadi majani ili kutafuta miujiza. Wengine wadada wanatoa nguo za ndani, wanamkabidhi hivi mtumishi, lete, unataka uzao, lete nguo ya ndani. Unainua kama leso na nguo. Akili huna, bogus kabisa. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. There is no connection ya muujiza kati ya muujiza na chupi. Inahusika nini? Unahitaji akili. Yaani wewe unajifanya ndio unampenda sana Mungu, uende kibogas tu. Unaona, msione hivi vitu kwenye maclip huko mkasema hivi haiwezi kuwa, hawa sio watu wa kawaida, hawana miguu, hawana vichwa kama wewe hao. Raia. Na hapa ninajua ninao washirika, kuna vitu mnatamani Mungu afanye. Nikileta revelation yoyote hauluki. Unafikiri wao sio watu? Tumesikia habari za wapi huko Uganda, kuna mwanaume alichoma kanisa zima. Somebody Kibwetele, hamjaisoma hiyo story? Kwani wale watu walikuwaje? Si washirika kama nyie? Lakini wakienda mbele za Mungu akili zimebaki nyumbani. Yaani wanakuja kanisani bila akili. Huko ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Wanaoenda na neno la Mungu, tunaenda church tuna akili timamu. Utatufundisha tutapokea. Ukituambia cha kipumbavu tunakuachia. Maana hicho sio cha kiungu. Principle, muongozo wa kiungu, it has to be in the Bible. Haipo kwenye Biblia tuambie mara mbili mbili na tukuhoji. Hiyo imetoka wapi? Oh, Bwana amenifunulia. Amekufunulia nini? Oh, Bwana ameniambia sijui ni wakate denge ili afu nichukue hii. Yeah. Kata kwanza mke wako. Anza huyu kwenye familia yako. Kaza. Mimi sitaki kuongoza kanisa la watu mabogas, hamuhoji. Yaani nije hapa, uzuri wa wanangu wa madhabahu hii ninapowakubariki ni kitu kimoja. Akija mtu hapa ana doctrine ya ajabu, hamconnect. Kwa nini? Kwa sababu nakufundisha vitu ambavyo peke yako unaweza kusimama ukajua hii ni sawa sawa, hii sio sawa sawa, regardless watu wanasemaje mtaani. Mimi ni mmoja kati ya wachungaji wanaonyoshewa vidole, na ninanyoshewa vidole kwa sababu ya maneno kama haya. Wako watu wasingependa tuseme hivi tunavyovisema. Wakiona tunasema hivi wanatutafutia sababu, wanatuwekelea maneno mengine juu. But me, I don't care. Hallelujah. Kwenye umbali huu ambao Jehova amenileta leo, sijali tena, hata siogopi, kwa sababu kwanza mimi ndio askofu mkuu. Yaani kwa kifupi, mimi na hao wanaoongea sio level yetu. Mimi level ni askofu mkuu wao, ndio tunakaa tunaongea vitu.
So ukiona kuna mchungaji anielewi, mwambie askofu wako anaweza akamuelewa, kwa sababu level sio yako. Hiyo ni level ya kibishop. Apewe sifa Yesu. Kuna vitu watu hawatatuelewa leo, tunasema ni sawa, msituelewe leo, tupeni time kidogo. Tuna miaka 3 tangu tumeokoka, tupeni time basi. Ndani ya miaka 3 sisi tunanyoka na neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu maufunuo mengi wanatunga. Natunga tu limoja. Na kwa sababu mnakuwa mmenisumbua na kuja hapa, hiyo inaitwa Prophet Viboko. Nakuwa na fimbo hapa na bakola. Muujiza viboko ndio vina depends uzito wa kitu unataka. Unataka ndoa, bakola 10, kwa sababu najua hawa manunda wabishi hawataki kuamini neno. Na ninawaambia hapa kuna watu nitawachapa. Yaani kuna watu hapa utawachapa. Sasa unajiuliza, unasema hivi kwa akili ya kawaida, ai, kunichapa bakola 10 ili nipate ndoa inahusiana nini? Hatujaona clip huko zinatembea watu wanachapa bakola. Unajiuliza wale sio watu. Sasa hayo mambo magumu ya nini? Acha uchoyo, kuna baraka iko tayari. Mtu amesogezwa, mpe tu chakula aseme. Kuna watu hawawezi, friji lao alipoozi aligandishi wakipata msosi. Anakuja hapo, anao muujiza ameushikilia, anayo connection ameshikilia, anakusubiri tu. Mpe msosi, utasikia mpendwa, afadhali tena umenipa na chakula, ngoja tukae tuyajenge. Barikiwe mwanangu. Akwambia, nikwambie ikupa pale darajani kabla hujafika Kigamboni. Unapiga hesabu, hili neno nimelitafuta miaka sijapata majibu. Huyu amekula tu kaniambia haya yote. Kwa sababu wewe fikiria, kuna watu wakila tu wanakwambia habari zote za umbea. Ingekuwa na muujiza huyu hafanyi. Haleluya. Sasa hapa kwenye Biblia tunaonyeshwa, na let me show, ngoja muda hautoshi, nikuonyeshe habari nyingine ya mjane wa Sarepta. Nataka uangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 ule mstari wa 13. Haleluya. Wafalme wa Kwanza 17:13. Niweke hapo. Angalia. Elia, wote mmewahi kusoma habari za Elia alisimamisha nini? Alizuia mvua, si ndio? Isinyeshe wala umande hadi kwa neno langu. Mmewahi kusoma hizo habari? Sasa huyu mwamba alivyopiga kimya, mvua isinyeshe, kusiwe na umande, nchi ikakauka. Nchi ilivyokauka kukaingia uhitaji wa chakula. Mwamba alienda kujificha sehemu hiyo, njaa ikataka kumuua mpaka yeye aliyezuia mvua. Neno la Mungu likamjia kumwambia, mwanangu, ondoka hapo, nenda mpaka Sarepta, utakutana na mjane, huyo mjane atakulisha. Mwanaume ameondoka. Maandiko yanasema alipofika kwa yule mjane wa Sarepta, anamkuta yule mwanamke, anamwambia amtengenezee msosi. Mwanamke anamwambia, hapa msosi uliobaki ni wa siku hii moja, mimi na mwanangu tunapika tunakula, biashara imeisha hapa. Sitaki tuanzie mbali kusoma, ndio maana nataka kuanzia mstari wa 13. Baada ya mwanamke kusema hivyo, maandiko anasema Elia akamwambia, anamwambia nani yule mjane? Anasema usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Anamwambia msosi tulionao, ndugu mtumishi wa Mungu, ni konzi moja. Mimi na mwanangu tunakula tunakufa, maana hamna namna tutapata chakula kingine. Anamwambia sawa, pamoja na hiyo katengeneze kwanza nile mimi, nikila kuna kitu kinatokea. Mnanielewa wanangu wa choyo? Haleluya. Cheni kuficha chakula. Kuna mambo mmemuomba Mungu, kuna huo msosi ukitoa tu hapo unasikia mtu anasema kitu ambacho ulikuwa unakitafuta miaka nenda rudi, anafunguka tu, lakini hajala, ngoma inagoma pale. Angalia sasa, shusha mstari unaofuatia wa 14. Mstari wa 14. Biblia inasema kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli amesema hivi, lile pipa la unga halitafanyaje? Halitapunguka.
Ukifanyaje? Ukinipa mimi kwanza nile. Neno la Bwana anasema lile pipa la unga halitakauka. Kwa kifupi anajaribu kusema hivi, utakapofanya hivyo, chanzo chemchem ya baraka, chemchem ya biashara, chemchem ya kazi haitakauka, kwa sababu umelifanya jambo ambalo ni la upendo, ambalo mtumishi wa Mungu amekwambia. Anasema hivi, pipa halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Anasema hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Kwa kifupi anasema nipe nile, hautaishiwa. Wengi wa wachoyo wanakuwaga wachoyo kwa kufikiri wataishiwa. Haleluya. Wanafikiriki hivyo. Lakini mimi nimekanyaga kwenye baadhi ya familia, nimeenda kwenye familia zingine, nimeona moyo wa tofauti. Watu wanakachakula kadogo, lakini wanasema usiondoke kwenye mji huu kabla tupike chakula. Unaona wanakung'ang'ania, wengine wanaficha mpaka mizigo, hapa uondoki mpaka ule. Unasema nimeshiba, kula hata kidogo ndio uondoke. Hiyo ndiyo mioyo ya kufanikiwa, hiyo ndiyo mioyo ya kupokea, hiyo ndiyo mioyo ya kuinuliwa. Amua leo kubadilika. Kitakachotokea, bishia haya maneno. Kitakachotokea ni nini mwanangu? Utajikuta umekaa mbele za Bwana, kuna vitu havijatokea. Watu wanakuja kukusikilizisha kitu cha tofauti. Wanasema unajua nini? Kuna mganga yuko Tanga. Hiyo shida yako ukigusa tu kitu inaeleweka. By the time umefika kwa mganga anakuambia kalete mbuzi, kalete mchele, sijui debe ngapi, kile uliwanyima hawa kula mara moja, unapeleka kwa mganga debe. Na liganga linacheka, tunajua halina chochote cha kukupa. Lete debe super grade 1. Silete mchele mbovu. Mizimu haipendi mchele chenga. Lete kama njogo jogo. Na unakaa kwa mganga mpaka unaondoka, haujui hiyo jogoo ilivyochinjwa nini kilifanyika. Lakini ukiangalia afya ya watoto wa waganga, vyeusi vimenawili, vishavu vinagonga kuku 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 kuku. Ulichoshindwa kuwapikia ndugu waliokuja nyumbani, umelipelekea liganga, hata ulijui, huna hata undugu nalo. Na hapa mpaka mimi nikihubiri niseme sema amen, ndio unajivuta amen. Kwa mganga ni back to back, tawile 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 tawile, hahamasishi. Rudi kinyume nyuma, vua nguo, hauhoji, haufanyi nini. Hapa njoo tucheze, unaangalia kwanza wakina nani kwanza wanacheza, wana hadhi yangu, siwezi kujisumbua huko. Au sana ikikolea ndio ukae kwenye nguzo. Yaani kwamba you know, haleluya. Mimi nafundisha somo very simple. Haleluya. Very simple. Na nikwambieni hivi vitu vinaanzaga hivi hivi. Do you know, baraka ikija kwako mwanangu Angel, Mungu anairuhusu ije kwako kama daraja. Wewe unatumika kama daraja. Yaani Mungu anakuamini kwamba daraja hili lipitishe baraka. So Mungu anakupa vitu, wewe unabariki wengine. Mungu akiona unafanya hivyo, kesho anakupa kingine, unampa yule. Kesho anakupa, unasikia kuna familia ukienda mbia, jamani tafadhali hatuna chakula, unasikia wamekuletea. Wewe dede wamekupa. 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 Wameshajua kwamba wao ni madaraja. The principle of blessing. So you are blessed so that you can bless others. Sio unabarikiwa ili ujirundikie. Haya machakula haya, yule Profesa Janabi anatufundishaga mara nyingi. Mkiendekeza sana haya machakula, yanatugharimu baadaye. Usiku umekula, umeshiba tumbo ndiye hata kulala, unalala kama kitenesi, yani tumbo limeshiba. Huna mazoezi, huna nini. Yani unakula mpaka kiishe. Ndio nasikia uko comfortable. Usiku mtoto wa kike usiku unakula ugali kilo 2. Msichana Haleluya. Makongoro ya nini usiku? Binti wa Yesu, umeokoka, Yesu ni Bwana. Ya nini, ya kazi gani? Yaani kuna vitu wanangu, mimi nawaambia tu very simple. Very simple. Ukifanya hivi ambavyo wenzetu walifanya, wakauona mkono wa Bwana, wewe na mimi inawezekana pia. Nikuonyeshe mwingine wa mwisho, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 14, please. Ili ndio andiko langu la mwisho kusoma leo. Wafalme wa Pili 4:14. Nataka kuonyesha yule mwanamke Mshunami. Chap kwa haraka. Haleluya. Wake up. No, 2 Kings 4:14. 4:14. Nisome huko umeipata. Haleluya. Angalia. Huyu mwanamke ambaye tunamsoma hapo, Biblia inasema wakati wote huyu mwanamke alikuwa akiona mtumishi wa Mungu anapita, anamwandalia chakula, anakula, anaenda. Hey, anamwandalia chakula, akirudi anakula, anaenda kwenye huduma, akisikia tena anapita, hivyo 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 hivyo. Siku nyingine huyu mwanamke akamwambia mume wake, akasema huyu mtu wa Mungu ambaye kila siku anapitaga hapa, anaenda kwenye huduma, tunampa chakula, kwa nini tusicreate ka room hapa, akiwa anapita anaweza kupumzika hapa, alafu akaendelea na safari. Mume akakubaliana na hiyo hoja, wakamshirikisha huyo mtumishi wa Mungu. Na walipomshirikisha huyo mtumishi wa Mungu, baada ya kukaa kwenye hiyo nyumba amekula vizuri, neno hilo linafuatia hapo. Biblia inasema mtumishi wa Mungu akasema, rudi 14 tafadhali, rudi 14. Angalia 14 anasema nini? Biblia inasema mtumishi wa Mungu akasema, basi atendewe nini huyo mwanamke? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Sogeza. Akamwambia kamuite, naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Twende. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia chakula. Yaani wameingia kwenye nyumba ambayo mama anatafuta muujiza wa mtoto, miaka yote imeshindikana. Na huyu mama sio mama maskini. Nikizungumza kwa habari ya mtoto na nukuu tu haya maandiko machache, inawezekana unao uhitaji wa jambo fulani, kiko kitu kidogo utaenda kufanya kinachohusiana na chakula kwa wahitaji, kwa watu, kwa watumishi. Mungu anaenda kufungua huo muujiza kwako kwa muda wa mara moja tu. Hapa anasema wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Kwa maneno hayo ndio maana amejibu vile, akasema la, bwana wangu, we mtu wa Mungu usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yaani kwa lugha nyingine mama anasema jamani, haiwezi kuandikwa kila kitu. Atakuwa anasema jamani, watu wa kila yaani walikuja hapa na njaa, wameshakula ndio wameamua kulopoka. Kwa sababu hata kwenye kitabu kile cha Mwanzo tulikosoma habari ya Ibrahimu, Sara si alicheka alipoambiwa utazaa akacheka. Au unafikiri kilimchekesha nini? Kinachomchekesha kama mtu akishakula ndama laini anajilopokea tu. Mimi na miaka 90 nipate mtoto 90. Haya, nampata mtoto kwa nini sasa? Kwa operation, kwa kusukuma. 90 una nguvu gani ya kusukuma mtoto? Bwana Yesu apewe sifa. Haya, 90 wanakufanyia upasuaji, wanashonaje ngozi? Yaani kuna vitu havi make sense kabisa, lakini kwa ajili ya Jehova vita make sense. Natangaza tena, kwa ajili ya Bwana vita make sense. Wakati wanadamu wanaona haviwezekani, kwa Bwana yote yanawezekana. Nami kwenye ibada hii nikutangazie mwanangu, yako mambo magumu mengi umeyafanya ili uchokoze muujiza wako, hayajakupa matokeo. Chukua hatua hii ya ziada kuanzia leo. Walio na vitu, gusa maisha ya wengine. Una likabati limejaa nguo, toa, bariki na wengine. Hebu kuwa na moyo wa namna hiyo, uone mbingu zitakachofanya kwenye maisha yako. Simple. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya